Wangapi kati yetu tunaingia kwenye mtego wa kutumia hela hata kabla hatujaipata kwenye akaunti yetu? Wangapi kati yetu tumewahi kuingia kwenye kukopa ili mradi tu twende tukakidhi mahitaji yetu ya lazima? Naamini naweza nikawa sio peke yangu, lakini hata wewe pia kuna nyakati umefanya maamuzi fulani hivi ya kifedha ambayo baadaye ulikuja kujutia kwa sababu uligundua ulikosea. Video ya leo na lengo la kuelezea makosa matano ya kifedha ambayo vijana wengi wanayafanya. Kosa la kwanza la kifedha ambalo vijana wengi wanalifanya ni kutumia fedha kwa hisia. Ukweli ni kwamba utashangaa pale ambapo utakuja kugundua kwamba sio vijana wengi wana bajeti na ambao wanaishi kulingana na bajeti zao. Wengi wetu tunatumia fedha kulingana na moods zetu. Leo ukiwa na furaha basi ni muda wa kujirusha, siku ukiwa down ni muda wa kulala ndani. Wengi wetu maamuzi yetu mengi ya kifedha hayaamuliwi na bajeti, lakini yanaamuliwa na jinsi ambavyo tunajisikia. Na kwa aina hiyo ya maisha, wengi wetu tunajikuta tupige hatua kifedha kwa sababu tunatumia fedha kwa hisia. Nikupe ushauri mmoja utakusaidia ukitaka kufanikiwa kifedha, hakikisha fedha zako na hisia zako hazikai kwenye chumba kimoja. Naomba nirudie, ukitaka kufanikiwa kifedha, hakikisha fedha zako na hisia zako hazikai kwenye chumba kimoja. Kosa la pili ambalo vijana wengi wanalifanya la kifedha ni kutokuweka akiba kabisa. Vijana wengi tunapata fedha, lakini sio vijana wengi wanakumbuka kuweka akiba hata kiwango kidogo ambacho wanakipata. Kitaalamu inashauriwa at least 10% mpaka 20% ya fedha ambayo unaipata iweke kama akiba. Kuna kanuni moja inaitwa pay you first. Inashaurika kwamba ukipata fedha kabla hujazipeleka kwenye mahitaji ama kabla hujaenda kuzilipa bills, kama hujaenda kufanya manunuzi yoyote, uhakikishe kwamba kuna kiwango fulani cha fedha ambacho umekitenga kama akiba ambacho kitakusaidia wakati wa uhitaji ama wakati wa emergency, lakini pia itakufaa kwa ajili ya uwekezaji kwa siku za mbeleni. Sasa vijana wengi tunakosea kwa sababu tunatumia kila tunachopata na mwisho wa siku tunakula hadi chakula cha kesho siku ya leo. Kosa la tatu la kifedha ambalo vijana wengi wanalifanya ni kutokuwekeza kwa hekima. Ukweli ni kwamba kama uweki akiba huwezi kuwa na pesa ya kuwekeza. Kama umenisikiliza vizuri, nimetoka kuzungumza umuhimu wa kuweka akiba, kwamba tunaweka akiba kwa ajili ya malengo makubwa mawili. Lengo la kwanza, ili akiba iweze kutufaa wakati wa dharura ama nyakati za emergency, lakini lengo la pili, ili tupate fedha ambayo tunaweza tukaitumia kwenye uwekezaji. Sasa vijana wengi wamekuwa wakifanya kosa hili la kutokuwekeza kabisa kwenye maisha ama kuwekeza kwenye vitu ambavyo sio vya msingi. Wengi tunawekeza kwenye liabilities ama kwenye madeni, sio kwenye assets. Tunawekeza kwenye vitu ambavyo vinachukua hela kutoka kwetu, lakini sio vitu ambavyo vinatuingizia fedha. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho kama kijana inatakiwa ukiepuke ni kutokuweka akiba, kwa sababu usipoweka akiba automatically utakosa fedha ambayo ulibidi uipate na uiingize kwenye uwekezaji ama kwenye investment. Lakini pia kama unayo hiyo fedha, hakikisha unawekeza kwenye assets na sio kwenye liabilities. Kosa la nne la kifedha ambalo vijana wengi wanalifanya ni kutokuweka akiba ya kustaafu. Ukweli ni kwamba haijalishi una nguvu kiasi gani, kuna siku nguvu zitaisha. Haijalishi unaipenda vipi kazi yako, kuna siku utaondoka ofisini. Haijalishi wewe ni wa muhimu kiasi gani, kuna siku utaondoka, kwa sababu ni kanuni za dunia ama kanuni za nature kwamba everyone is replaceable. Unaweza ukaja ofisini kama ambavyo uliingia ofisini, kuna siku utaondoka ofisini. Kama ambavyo unapata fedha, kuna siku za kukosa. Kwa hiyo vijana wengi wanafanya hili kosa kwamba huwa wanafikiria leo tu, hakuna ambaye anawaza kuhusu kesho. Sasa ukitaka usiingie kwenye umaskini wa kipato na baadaye hata pia usiwe mzigo kwa watu wengine, ni muhimu kuanza kuweka akiba kwa ajili ya kustaafu. Siku ya kwanza tu unaingia kazini ama siku ya kwanza tu unaanza kupata fedha, jitengenezee mpango ama andaa mpango wa akiba kwa ajili ya kustaafu, ili wakati mwingine usiingie kwenye umaskini wa kipato na baadaye hata kuwa mzigo kwa watu wengine. Kosa la mwisho la kifedha ambalo vijana wengi wanalifanya ni kupuuzia elimu kuhusu fedha. Ukweli ni kwamba huwezi kufanikiwa kuliko kiwango chako cha uelewa, huwezi kufanikiwa kuliko namna ambavyo unayajua mambo kwenye eneo fulani la maisha. Changamoto kubwa ni kwamba tunafundishwa vitu vingi nyumbani, tunafundishwa vitu vingi shuleni, tunafundishwa mambo magumu chuoni, lakini hatufundishwi elimu kuhusu fedha. Mwisho wa siku tunatoka huko mavyuoni, lengo ni kuja kuajiriwa ili tupate fedha. Sasa utashangaa pamoja na mimi kwamba unafundishwa ili uajiriwe upate pesa, lakini ufundishwi namna ambavyo unaweza ukazitunza hizo fedha, ukazizalisha hizo fedha na mwisho wa siku ukaziwekeza hizo fedha. So kwa kupuuzia elimu hii muhimu kuhusu fedha ambayo haifundishwi nyumbani wala haifundishwi darasani, vijana wengi wameendelea kufanya makosa ya kifedha ambayo sio kwa sasa tu, lakini hata kwa baadaye itaendelea kuwagharimu. Nitafurahi kusikia kutoka kwako, kati ya makosa haya matano ambayo nimeainisha hapa, kosa gani umekuwa ukilifanya mara kwa mara, lakini pia unataka kuanza kulifanyia kazi ili siku moja usije ukaingia kwenye mtego wa kuwa maskini wa kipato kwa kuendekeza aina hii ya makosa, hasa nyakati hizi ambazo mimi na wewe bado ni vijana. Zaidi yote pia nitafurahi ukisubscribe kwenye YouTube channel yetu hapa ili usipitwe na mafundisho yetu ambayo tunaweka kila siku ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. So see you on the next video. This is Mwagala Jr.